Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Bana, hii ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update za mastaa wote Afrika, lakini pia bila kusahau na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, lazima nikwambie tu kwamba siku zote tunajua katika maisha ya kiubinadamu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuhappen day after day, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo maisha kama maisha yenyewe yapo kwa sababu ya watu challenges, lakini na nini na nini. Bwana, tunajua kabisa siku moja TanashaDonna Oketch aliweza kusema kuhusu concept yake ile ambayo ilikuwa inahusu ilikuwa kama tamasha fulani hivi ambalo alikuwa anaenda live, ilikuwa kama online fulani pre nini ile ilikuwa inaitwa na hopefully utakuwa unakumbuka, nimesahau jina kidogo, bali tu TanashaDonna Oketch aliweza kupromote na aliweza kusema kwamba watu waweze kuandika nyimbo ambazo yeye anahisi kabisa akienda kuperform zitakwenda kuua kinoma noma. Basi TanashaDonna Oketch akazidi kutoa akatoa ile fursa kwa watu wake, fans wake wa Instagram, ili waweze kusema nyimbo gani ambazo yeye au wao wanapenda kumwona TanashaDonna Oketch akiweza kuperform. So kitu hicho hapo bana kiliweza kuibua maswali mengi kwa sababu watu wengi walionekana kama hawajarespondi, na hii yote labda kutokana na type of performance ambayo ilikuwepo au nini, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na heshima sana na pia sio watu ambao ni wanafiki hata kidogo. Kwa hiyo aliona kabisa respond yake ile kitu ilikuwa so poa. Basi kutokana na ile kitu, basi shabiki mmoja aliweza kuja na kusema kwamba alikuwa anaitwa Agi the Dance Queen, akasema can't wait, lakini TanashaDonna Oketch aliweza kumtagi Agi the Dance akasema they aren't ready, akasema they aren't ready. So kwa hiyo akasema kwamba can't wait lakini they aren't ready, kwamba kwa muda ule pale inaonekana kabisa fans wake ama mashabiki zake bado hawajakuwa tayari, bali wakiwa tayari basi ataweza kukutana nao. Bwana, kitu hiko hapo unaweza kukichukulia kama negatively, lakini ni kitu ambacho amemaanisha kwamba kwa wakati ule pale hauwezi kufanya vile, lakini muda ukifika na wakishakuwa ready, bana, utafurahia show. Na hapo TanashaDonna Oketch anaonekana akiwa na techniques, lakini pia ameonekana ni mtu ambaye ana mafumbo mengi. Kwa hiyo usipozingatia vitu ambavyo anavyoongea unaweza kujikuta unakurupuka, alafu unashutumu kitu fulani ambacho si cha kweli. Kwa hiyo kwa wakati huu hapo kweli mashabiki walikuwa bado hawapo ready kwa sababu time ilikuwa bado haijafika, lakini the day ambapo time ingeweza kufika, basi mngeweza kushuhudia kitu gani ambacho fans wangekuwa wanataka. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch amefanya mambo makubwa sana, na mpaka sasa hivi unaona watu wengi wamekuwa wakimweka seriously, lakini pia wakimchukulia seriously pia vile vile, kwa sababu ya vitu ambavyo ameendelea kuvifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch day after day ameonekana ni mtu ambaye ameweza kuimarika sana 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 katika kazi zake ambazo yeye amekuwa akizifanya day after day. So TanashaDonna Oketch ni watu wengi ambao wamekuwa bado wakimsubiria wakiona performance yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa kama vile hawajaona performance ya TanashaDonna Oketch toka alivyoanza kuwa peke yake peke yake, kwa sababu TanashaDonna Oketch bado hatujawahi kumuona kwamba katika show ile kubwa babu kubwa ambayo ameweza kualikwa na tukasema kabisa TanashaDonna Oketch ataweza kuua, na vile tukaweza kumcompare au tukaweza kumlinganisha na watu wengine, kwa sababu TanashaDonna kama TanashaDonna Oketch tumemwona yeye kama yeye akiwa amefanya ile concept yake moja ambayo alifanyia pale Kenya, lakini bado hatujawahi kuona zile show za worldwide. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuona TanashaDonna Oketch kitu gani ambacho ataweza kukifanya pindi tu atakapopewa nafasi ya kwenda show za worldwide, kwenda show za wapi huko. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza mambo mengi sana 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 kutokana na kitu hiko hapo cha Cha TanashaDonna Oketch na show zake ambazo zitaweza kuhappen. So lazima uamini tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mnyuku sana na huwa anapaniaga sana kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima uamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye atakuja kufanya kila kitu kizuri ambacho wewe kama wewe either you want or you don't want, but by the way TanashaDonna, she is very talented artist. Never ever usiweze tena kumkompea na mtu yoyote, bali unachotakiwa kujua ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni wanoma sana. Yani unaweza ukachukulia poa wewe utakavyochukulia poa, lakini nikwambie tu kwamba ama nikusihi, TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye unaweza ukamchukulia poa wewe hivyo ambavyo wewe utataka kumchukulia poa, bali ni mtu ambaye kusema za ukweli amebarikiwa sana, kwa sababu ukiachana na mambo mengi sana sana ambayo yapo kutokana na TanashaDonna Oketch, lakini lazima ufahamu kabisa TanashaDonna Oketch she the one of the most artist ambaye anakubalika na anapendwa sana na fans wake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba TanashaDonna Oketch inakuweje awe anafanya vizuri sana, lakini ujue kabisa moja ya msanii kufanya vizuri ni lazima apendwe kwanza na watu wake, na hicho ndicho ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya. Kwa hiyo hata zile watu wengi wamesema kwamba siku hata vile ambavyo atakuwa akipiga show, kwa sababu watu wake wamekuwa wakimpenda, kwa hiyo atamgea vibe na TanashaDonna Oketch atazidi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu unapokuwa on stage na watu wakawa wanaitikia kile ambacho unakifanya, mfano ukasema sawa na wao wakaja sawa, zile yani zile wanafatisha, basi ndio mizuka ya msanii pale ndo inapokujaga. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wao kama wao wamekuwa wakipenda sana yani wamekuwa wakipenda sana vile vitu ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akivifanya. Kwa hiyo nina imani kabisa hata katika jukwaa watakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa watampokea kinaga ubaga, atakuwa anampokea sana kutokana na vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya. Always amekuwa hadelay, always amekuwa wa moto sana, always amekuwa yeye ni mtu mmoja ambaye ni mnyuku sana. Akiamua kufanya kitu basi ujue ameamua kufanya kitu, na hiyo ndo silaha yake TanashaDonna Oketch. Lakini pia bila kuzingatia mtu anasema nini wala mtu anataka nini, bali yeye anachoangalia ni kwenye kazi yake, kuhakikisha kwamba kazi yake inaenda successful na inaweza kufanikiwa, na hiyo ndio ambayo ni key kubwa ya mafanikio ya TanashaDonna Oketch. So kama wewe ulikuwa haujui TanashaDonna Oketch kitu gani ambacho anakifanya, basi hicho ujue ndio kitu ambacho anachokifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana anaendelea kufanikiwa day after day. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.